Ya mbegu. Kwa habari ya mbegu nimesema cha pili, cha kwanza sadaka kwa Mungu isukumwe na upendo. Cha pili, sadaka kwa Mungu isiwe ya woga. Toa kwa imani, toa kwa imani. Sasa cha tatu tunachokiangalia leo, unapotoa aina yoyote ya sadaka katika kanuni ya Agano Jipya, jua ni mbegu. Hilo uliweke akilini mwako. Sadaka yoyote unayoitoa, jua ni mbegu. Unapomwambia Mungu kitu au unapoomba au unapokuwa na uhitaji wa aina yoyote, nenda shambani mwako. Kama unavyojua kwamba nimeotesha mahindi, kanuni kuna mbegu zile za siku 90. Ukisikia njaa ndani ya siku 90, nenda shambani. Jamani, yale mahindi hayajafaa. Kuna ambayo yana nafuu, utaanza japo kwa kuchemsha uzuie njaa. Hivyo hivyo kwa Mungu kiagano Jipya. Kwa hiyo huwa ni mbegu. Mavuno ya hiyo mbegu, mavuno ya hiyo mbegu unayoipanda ni kile ambacho Mungu amekiahidi katika neno lake. Jua hivyo kwamba ahadi yoyote, sadaka yoyote katika Agano Jipya unayotoa ni mbegu. Sasa mavuno yake utavuna lini au utavuna nini? Ni kile ambacho Mungu amekiahidi katika neno lake kama thawabu, kama baraka, lakini kama faida ya aina hiyo ya sadaka uliotoa. Tuna kipengele cha sadaka kwa Mungu. Lakini nina cha tatu, kiwango cha mavuno utakachopokea kama mavuno toka kwa Mungu katika utoaji huo inategemeana sana na kiwango cha utoaji wako. Inategemeana sana na kiwango cha utoaji wako. Huwezi ukapanda nusu heka ukaenda kuleta mafuso na viroba unakuja kuvuna. Utaenda hivyo hivyo kwa usawa wa nusu heka. Utakapopanda hatua mbili utavuna hivyo hivyo. Kwa hiyo mavuno yako yanategemeana sana na kile ambacho umekipanda katika utoaji wako. Lakini nne, unapotoa sadaka ya aina yoyote ile, Mungu haangalii umetoa kiasi gani. Haangalii umetoa kiasi gani. Umetoa 10,000, umetoa 100,000, umetoa milioni 1. Mungu anaangalia imekugharimu nini kutoa. Bwana Yesu asifiwe. Mungu haangalii umetoa shilingi ngapi au umetoa nini. Mungu anaangalia imekugharimu nini. Mungu mwenyewe ilimgharimu kutoa mtoto wa pekee. Mtoto wa pekee, hakubaki na mwingine. Ilikuwa ni gharama ya ajabu.
Sifa.
Yes.
Unastahili
Thank you, Jesus.